Uhali gani mpendwa mtazamaji wangu, nikukaribishe sana kwenye hii channel yangu pendwa kabisa ya Eagle Podcast ambayo tuko kwa ajili ya kudiscuss na wajasiriamali wale ambao wanatamani kuanza biashara. Kwanza kabisa kwenye hii episode yetu ya kwanza kabisa ningetaka kushare na nyinyi wapendwa wangu ni namna gani ambavyo niliweza mimi kuanza biashara yangu kupitia mitandao ya kijamii na ni namna gani na changamoto gani ambazo nimezipitia katika safari yangu ya kuwa hapa nilikofika, from broke to success business, online business. Okay? So lengo letu kubwa ni kushare na nyinyi experience. Kwa hiyo kama usiwe mchoyo, share na marafiki podcast hii popote pale ulipo unasikia. Yes, that's the only favor ambayo unaweza kaifanya kwa ajili ya Eagle Podcast na kwa ajili ya kuwashawishi wengine wote wanaotamani kuanza biashara ambao bado wanauoga, ni watamani kuchukua hatua. Yes. Kwanza kabisa nianze kwa kusema kwamba biashara ya mtandaoni haina shule. Tuseme shule yake unajifunza kutokana na unavyofanya. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nimejifunza kutokana na jinsi ambavyo ninafanya. Yaani nimejaribu vitu vingi tofauti tofauti. Naweza nikasema kwamba nimeshafanya biashara nyingi tofauti na hii ya export na import za bidhaa kutoka nchi mbalimbali kama China, Dubai, Marekani. Yes, Uturuki, popote pale ambapo tunaweza kuona kwamba kuna opportunity au kuna bidhaa ambayo tunaweza kuipata kutoka huko, basi tunaweza tukaileta hapa Tanzania. Yes, ikawa fursa kwa wajasiriamali na kwa watu wote ambao wanaweza wakaitumia. Yes, lengo letu sisi ni kuwainua wajasiriamali wote wadogo. Yes, wote tuwe wakubwa and tukutane on the top. Yeah, so nataka kushare na nyinyi jambo la kwanza ambalo nimeweza kujifunza kutokana na hii safari yangu ya kununua bidhaa kutoka China. Kwanza kabisa nataka niwaambie kwamba tumeona fursa nyingi sana kutoka China. Na ni kwa nini watu wanasema kwamba tununue bidhaa kutoka China? China ni nchi kubwa ambayo ina viwanda vingi. Yes, kwa hiyo kule wamewekeza zaidi kwenye kutengeneza bidhaa. Yeah, kwa hiyo vitu vingi kama mfano vya electronics, sijui mavazi, viatu, everything. Yeah, wanafanya wao na tunavipata kwa bei nafuu zaidi kwa ajili ya kuuza. Kwa hiyo wewe kama mjasiriamali au mtu ambaye unatamani kutengeneza kipato, basi ujue kwamba hizi ndio fursa. Yaani njia pekee ambayo unaweza kuwa tajiri au kutajirika hapa duniani ni kwa kufanya biashara. Hakuna tajiri ambaye ameweza kutajirika bila biashara. So fahamu ya kwamba ni lazima ufanye biashara ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo nikushauri tu kwamba ndio maana tunasema kwamba anza biashara yako sasa. Yes, usikate tamaa na chochote kile ambacho kitakuja mbele yako, kwa sababu kila kitu kinawezekana. Yeah, kwa hiyo kama mimi niliweza, kwa nini wewe ushindwe? So nitaenda moja kwa moja kwenye maswali ambayo naulizwa, ni namna gani ambavyo unaweza ukanunua bidhaa yako yoyote ile kutoka China na unatakiwa uwe na mtaji kiasi gani uweze kununua bidhaa kutoka China. Hili ni swali la watu wengi sana kwa sababu wanaona tu kwamba kikweli hakuna kiwango maalum cha pesa ambacho kinaweza kuruhusu wewe kununua bidhaa China, kwa sababu unaweza ukaagiza chochote kile, hata kitu kimoja kwa ajili ya matumizi yako binafsi. Yeah, lakini kibiashara unahitaji kununua bidhaa ili upate faida. So imagine kama unataka kununua bidhaa yoyote kutoka China ili upate faida, ni lazima uwe na kiwango cha pesa ambacho unaweza ukakalculate vizuri kwamba je, hii bidhaa nitainunua kwa shilingi 10,000, nitaisafirisha kwa shilingi 3,000, nitalipa frame labda shilingi 2,000, sijui yani cost zote ndogo ndogo za matumizi ya umeme, voucher, your time and everything, hii bidhaa itanifikia kwa shilingi 15,000. Okay, na hapa Tanzania hii bidhaa inauzwa kwa bei gani? Unakuta inauzwa 25,000. Kwa hiyo unaweza ukapiga hesabu ukasema kumbe hapa nina uwezo wa kuja kuuza bidhaa kwa shilingi 20,000 nikapata faida yangu ya shilingi 5,000. Kwa hiyo lengo lako kubwa la kuagiza bidhaa ni kutengeneza faida. Yaani lengo lako kuu ni kutafuta ni namna gani unaweza ukapata faida. Kwa hiyo hiyo ndio biashara. Hani hicho ndio swala la msingi ambao nia kuu ambayo itakufanya wewe kuweza kuagiza bidhaa kutoka China. Yeah. Na wakati unapiga hesabu zako tu hakikisha kwamba umeweka balance kwamba by any means, by ikibadilika na nini, bado unaweza ukashindana na soko ambalo linakuhusu. Kama bei inafika hapo, yani isije kazidi ile shilingi ngapi ambayo umepanga, labda kama bidhaa inauza 25,000, wewe unaweza ukaifikisha kwa shilingi 15,000. Basi hakikisha unaweza hata kama ikizidi basi iwe 16,000, kiasi kwamba usipate hasara. Ya, sasa hii ndio changamoto ya watu wengi sana ambao wanataka kuanza biashara, kwa sababu ukiangalia ili uweze kumudu au kuweza Na soko ambalo liko hapa mezani au soko ambalo liko nchini kwetu Tanzania kule, ni lazima kuwepo na oda kubwa. Yaani Mchina lazima kubana, huwezi kuagiza pisi 10 ukapewa bei sana ambaye anaagiza pisi 10,000. Ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo lazima upige hiyo hesabu. Ndio maana ninarudi kwenye ile fact kwamba ni kiasi gani kinatosha kuagiza bidhaa kutoka China. Kwa hiyo kama utaweza kuconsider ukapiga hesabu yako ukaona unaweza kufit na soko ambalo liko Tanzania, basi naweza kukwambia kwamba ya ni kweli inawezekana kuagiza China kama unaweza compete na soko ambalo liko mezani. So otherwise ninakushauri kwamba uanze biashara kupitia masoko yetu ya ndani, yes, nako ya Kariakoo. Kuna wauzaji wengi wanauza bidhaa nyingi kwa bei nafuu. Kwa hiyo unaweza ukawatumia hawa wauzaji ili uweze wewe kunufaika, kutengeneza faida ya na hivyo na mambo kama hayo. Kwa kuwa lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunapata faida. Yes, kama tunapata faida basi ni muhimu wewe ukazingatia ni namna gani ambavyo unaweza ukapata hiyo faida kupitia hiyo bidhaa ambayo unaagiza. Ya, changamoto nyingine ambayo naweza kuona au swali ambalo niliulizwa na watu wangu, wafuasi wangu pale wa Instagram, wanahitaji kufahamu ni namna gani ambavyo tumeweza, yes, kununua bidhaa au tumeanza vipi kuanza kwa zero, yani with zero, bila capital mpaka hapo tulikofika. Yeah, so ninaweza kuambia kwamba cha kwanza ni kujiamini kwa kile unachokifanya. Yes, ukishaweza kukifanyia maamuzi kwenye swala la kuamua kwamba ninafanya hichi, basi utafanya chochote ili kuhakikisha kwamba ile swala linaenda. But kwenye kufanya swala lolote lile lazima uwe na strategic, yani uwe una mipango ambayo imenyooka kiasi kwamba like, and there is no plan B, guys. Yes, kwa upande wangu mimi nilihakikisha kwamba nimeenda na mipango. Mpango wangu wa kwanza ulikuwa ni kwamba ni kuhakikisha kwamba ninaweza kutengeneza customer base. Yes, nilitengeneza customer base kwa namna gani? Kwa kutoa mafunzo. Yes, kwa watu wangu, kwa wafuasi wangu, ni namna gani ya kuagiza bidhaa kutoka China. So jinsi ambavyo nilivyokuwa nafundisha watu ndivyo jinsi nilivyokuwa najua. Kwa hiyo naweza kuambia kwamba kutokana na jinsi nilivyokuwa naeleza watu, nafundisha watu, sio kama ni kila kitu nilikuwa najua, hapana, ila ninapoulizwa swali nitaenda kulitafutia solution. Kwa from that moment, kwa sababu ninafundisha watu, kwa hiyo lazima nitafute majibu ya kila swali la mtu wangu. Kwa kama nitakuwa nimepata majibu ya maswali mengi every day, yeah. So hiyo ndio njia pekee ambayo ilikuwa inaweza kunisaidia mimi kugrow, kutengeneza watu. And from there nikaanza kuendelea kuweza kuagiza mizigo mikubwa, kwa sababu people there wana nini? Wanaweka oda kupitia sisi. Kwa hiyo kama watu walikuwa wanaweka oda, ina maana tulikuwa tunaweza tukakuza, yani tukakuza jina letu, tukakuza wateja, customer base. Kwa hiyo hiyo ndo njia pekee ambayo iliweza kuniwezesha mimi kwenda kufika kwenye kuweza kuagiza mizigo mikubwa, container na kila kitu. Kwa hiyo nilianza chini, nilianza na watu ambao wananilipa 10,000 kwa ajili ya kujiunga kwenye programu yangu kujifunza. Yes, kwa hiyo hivyo ndio jinsi ambavyo tumeweza kukuza wateja. Kwa hiyo kama unatamani kuanza biashara by any means kwa wakati wowote, ni lazima uanze kwa kutengeneza wateja kwenye kile kitu ambacho unataka kukifanya. Yeah. So kama wewe hapo unatamani kuanza hivyo, ninakushauri kwanza anza kutengeneza wateja kabla hujaanza kufanya importation, yani kununua bidhaa kutoka China. Yeah. So and swala lingine ambalo wanasema huwa kwa ninafikiri nimekujibu wewe ambaye ulikuwa unatamani kujua how did I started, okay? Yeah, swali lingine hapa naona kwamba swali lingine ambalo watu wengi wanatamani kujua kwamba ni changamoto gani, changamoto ambazo tunazipitia. Gosh. Yeah, nataka niseme kitu kimoja. Kwenye hii biashara kuna changamoto na sio hamna biashara ambayo haina changamoto. Kwa hiyo usijidanganye popote kwamba kuna biashara ambayo ina unafuu. Biashara zote zina changamoto, zote zina riski. Kwa jinsi unavyo take riski kubwa ndivyo machangamoto yanavyozidi kuwa makubwa. Kwa hiyo nikuambie tu kwamba mpendo wangu kwamba usitegemee kwamba biashara hii haina changamoto. Najua wengi mnatamani kuifanya hii biashara. Changamoto zipo kutokana na changamoto kubwa ambayo unaiona ni kutokana na time.
Yeah. Time ambayo inatumika kwenye swala la kuagiza. Kwa ukipata wateja ambao sio waelewa au sio wavumilivu, na hauwezi kumlaumu ule mteja kwa sababu wewe utampa tu makadirio, but mambo yakibadilika inakuwa tatizo kwa sababu mtu anaona roho yake iko mkononi, yani anaona kama vile umemdhulumu. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa, kwa sababu utajikuta unakuwa kuna ugomvi na mtu kwa mara nyingi, kwamba anahisi kwamba you are the one ambaye unarudisha biashara yake nyuma. Na hii changamoto ndipo nikaamua kwamba watu wajifunze kuagiza. Ndio maana tunafundisha watu waagize wenyewe ili wapate experience ilivyo. Kwa basi kama hakuna changamoto ya muda, endapo mambo yote yatakuwa sawa kwenye muda, basi biashara hii ni nzuri sana. Yes, na inaweza ikakupa mafanikio kwa urahisi. Ila otherwise niweze nikwambie kwamba kwa wewe ambaye unatamani kuanza biashara inawezekana, kwa sababu kama mimi niliweza kutoka kwenye hali ngumu, kutoka kwenye wakati ambao sijielewi, sijui nifanye nini, but Mwenyezi Mungu akaniinua. Yes, kwa sababu niliamua kutake action, niliamua kujaribu, basi naamini na wewe inawezekana ukafanikiwa. Kwa hiyo nikutie tu moyo na nikukaribishe kwenye programu yetu ambao tunafundisha wajasiriamali namna gani ya kuanza biashara, tunafundisha watu jinsi gani ya kuagiza bidhaa zao kutoka China, kutoka kuja Tanzania. Yaani kuahidi tu kwamba inawezekana ukaagiza hata bidhaa moja, mbili, tatu. Hii itakusaidia kujua, kupata experience ndio ukaagiza mzigo mkubwa. Kwa hiyo ndio maana ni this time tumetoa offer ya darasa letu kwa shilingi 10,000 tena. Umeelewa? Kwa hiyo jiunge pale, jifunze kuagiza pisi 2, 3, 4, 5, zikishafika from that time unapata experience. Yaani ni lazima ujaribu ili ujue. Kwa hiyo nikusii tu kwamba unaweza ukajiunga kwenye hii programu yetu ambayo itakusaidia wewe, ambapo ni darasa linalofanyika kila Jumapili mara moja. But tunakuwa kwenye group letu miaka na miaka. Kwa hiyo tutakuwa pamoja tukiendelea kusaidiana, kufundishana, kufanya mambo yote kibao. Kwa hiyo jiunge kwenye hii programu ili uweze kujifunza. Utajifunza mambo mengi sana kutokana kwamba utashare na wajasiriamali wengine. Yes, haikupotezee muda, ni side hustle tu ambao unaweza ukaifanya ukiwa nyumbani kwako, ukiwa popote pale, kwa sababu hata sisi tunaweza kufanya, hata kama ni biashara kubwa kiasi gani, tunaifanya tukiwa popote pale. As long nina simu yangu tu mkononi, nina laptop yangu, and ninaweza control biashara yangu popote pale ilipo. Kwa hata kama umeajiriwa, huu ni wakati wako wa kuanza. Yes, ningetamani sana kuona comment za maswali. Natamani kujua ni vitu gani ambavyo mnataka kufahamu kuhusiana na hii biashara ya kuagiza bidhaa kutoka China kuja Tanzania. So unaweza ukanishare na mi, ukanifollow on Instagram, jina letu tunatumia Haika Masawe au Business Eagle Startup, au ukatufuata TikTok, yes, au ukatufuata Facebook, au ukatupigia simu kwa namba ambazo zitakuwepo kwenye description ya hii video. Kuna namba tu za simu. Kwa hiyo unaweza pia ukatupigia simu ili ukaweza ukapata ukaribu na sisi zaidi, au kama una maswali yote ukatuuliza kupitia njia ya simu. Yeah. Kwa hiyo usisahau kushare na sisi, share hii video, tag wajasiriamali wengine wote. Na kama umeipenda zaidi usisahau kulike. So bye bye, na jina langu ni Haika Dismas. Tukutane tena wakati mwingine.